Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yes bwana, karibu tena wewe mpenzi mfuatiliaji wa Spoti Leo, ikiwa ni wasaa mwingine mzuri tumeweza kupatana hapa hapa ndani ya Spoti Leo, sehemu pekee ambayo tunakusogezea wewe zile stori zote za kimichezo, kitaifa, kimataifa, burudani, bila kusahau matukio mbalimbali yanayojiri kunako nyuga tofauti tofauti za viwanja. Na moja kwa moja tukite kambi kunako maeneo ya Twiga na Jangwani, tutazama taarifa ambayo inahusiana na nyota wawili wampasua kichwa kocha wa Yanga, ambapo taarifa zinaeleza ya kwamba kocha mkuu wa Yanga Mserbia Zlatko Krmpotić bado hajachagua nahodha wa kikosi chake ambacho leo kitajitupa kwenye uwanja wa Jamhuri pale mkoani Morogoro kucheza dhidi ya Mtibwa Sugar katika mchezo wa Ligi ya Tanzania Bara. Wachezaji wanaovaa kitambaa cha unahodha hivi sasa kwa kubadilishana katika michezo mitatu ya ligi waliocheza ni Deus Kaseke, yuko Haruna Niyonzima pamoja na Lamine Moro. Kabla ya ujio wa Zlatko, Kaseke ndiye aliyekuwa amepewa majukumu yaliyoachwa na Mkongomani Papi Kabamba Shishimbi, huku Niyonzima akiwa kapteni msaidizi wake. Kwa mujibu wa taarifa, nahodha huyo na wachezaji wanaopigiwa chapuo ni Haruna Niyonzima pamoja na Lamine Moro. Nikinukuu taarifa inasema kwamba kikubwa kocha anamtaka nahodha atakayekuwa kiunganishi. Taarifa zinaeleza kuwa Zlatko ameshindwa kuamua nani ampe unahodha kutokana na kila mmoja kutojihakikishia nafasi ya kucheza katika kikosi chake cha kwanza wakati akiendelea kukisuka kikosi cha timu yake. Mtoa taarifa huyo alisema kuwa licha ya kocha huyo kutoamua nahodha uende kwa nani, lakini amechagua majina mawili ambayo ni Haruna Niyonzima na Moro, ambayo hivi sasa anayapambanisha katika kumpata mmoja atakayekiongoza kikosi chake. Aliongeza kuwa cheo cha unaoza ni kikubwa katika timu, hivyo anataka kumpa mchezaji wa wachezaji wenzake na kiunganishi kati ya wachezaji pamoja na uongozi. Nikinukuu taarifa inasema kwamba kocha bado hajampata nahodha mkuu atakayeongoza timu. Hivi sasa yupo katika hatua za mwisho za kumpata wachezaji na uongozi pia atakayeongoza timu itakapokuwa uwanjani ikicheza mechi zake. Kigezo kingine anachokiangalia kocha ni uwezo wa kuongea lugha zaidi ya mbili ambazo ni Kiingereza, Kiswahili pamoja na Kifaransa. Hiyo ni kutokana na timu yao kuundwa na wachezaji wa mataifa mbalimbali wanaozungumza lugha hizo, alisema mtoa taarifa huyo. Alipotafutwa makamu mwenyekiti wa timu hiyo Fredrick Mwakalebela kuzungumzia hilo, alisema kwamba hilo jukumu sio letu, ni la benchi la ufundi ambalo lipo chini ya kocha Zlatko. Sisi tunahusika na masuala ya kiutawala pekee. Hayo sio maneno yangu, ni maneno ya Fredrick Mwakalebela akisema kwamba jukumu hilo sio lake, ni jukumu la benchi la ufundi ambalo linaongozwa na kocha Zlatko Krmpotić. Ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hiyo uliotoka kusikia? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unaniachia komenti yako kupitia hapa ndani ya Spoti Leo. Kwa sasa hivi ni kuage tu nikwambie bye bye.